Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa akaunti yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, hujambo na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kisa chetu pendwa hiki kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya Season 2. Leo tupo katika episodi ya 31. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya Season 2. Leo tupo katika episodi ya 31. Kabla hatujaangalia episode 31, ni kuombe wewe ndugu yangu ambao bado hujanifollow, tafadhali ni follow nami ni kufollow back, yani subscribe, ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante. Na wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, nikuhakikishie kwamba hutojutia kwa uweko wako hapa na kila kitu kitakuwa sawa. Bado tunadhaminiwa na Suluhu. Suluhu ni dawa ambayo imeleta suluhisho kubwa kwa kina baba wenye matatizo mbalimbali, tunasema vibamia, tunasema gari haziendi sawa na maradhi mengine mbalimbali, ganzi, gesi nyingi, nuru za macho sambamba na safari zile za usiku. Kama una shida hiyo itafute Suluhu 0713 20 50 10. Kwa kina mama, zawadi ni kwa ajili yenu wanawake wenye matatizo yote ya kike, hususan wenye tatizo la kansa ya kizazi. Usifanye tena operation, dawa iko maalum na itakusaidia kuondoa shida zote za kina mama. Inaitwa Zawadi. 0713 20 50 10, unaweza ukaipata kwa kupitia namba hiyo. Sehemu ya 31 episodi ya 2, Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Sasa tuitazame sehemu ya 31 inasema nini. Naam, kabla ya kuangalia sehemu ya 31 inasemaje, tujikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tulishia pale ambapo Abrash aliingia gerezani aliko Saraya na kwenda kufanya naye mahojiano. Abrash aliwaambia askari wote, tokeni nje, nina mazungumzo na huyu mhaini hapa. Askari wote walitoka nje. Baada ya kutoka, ndipo Abrash akaanza kumhoji Saraya. Miongoni mwa masuala alomhoji, alimuonyesha kwenye kiganja chake cha mkono, ikatokea sura ya Sofia. Kisha Abrash akamuuliza, unamjua huyu? Saraya alistuka sana. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam, Saraya alistuka sana baada ya kuonyeshwa picha ya Sofia. Akajiuliza, hapa itakuwa imejulikana nini? Saraya akasema, kivipi sasa? Abrash akamuuliza, unamjua huyu? Saraya akasema, ndiyo namjua. Abrash akamwambia, ni nani huyu? Saraya akasema, huyo ni rafiki yangu tu. Abrash akasema, aha, kwa hiyo una mahusiano na Ngurumbili eh? Saraya akasema, ndio mkuu, ndio mkuu, lakini ni rafiki yangu tu. Kwani we unajua nini kumhusu huyo? Abrash akasema, ulimtuma Morafal aende kwa Ngurumbili, niambie ulimwagiza nini? Sasa ndugu mfuatiliaji, kumbuka Sofia ndiye anayekaa na Jinsun, yaani yule kwa jisema mwenyewe anauita Muna, Jiva Manu. Sasa Saraya anawaza kama hii picha ya Sofia anayo, bila shaka itakuwa ujamaa anajua kila kitu. Akajiwazia hivyo. Kwa Saraya akasema liwalo na liwe, acha niseme. Saraya ile anataka kutoa maelezo tu, mara akaja askari mmoja mbio mbio akamwambia Abrash, mkuu, kuna ujumbe wako hapa. Akampa kitambaa cheupe kina ujumbe kutoka kwa Hanshar ambaye ni mke wake na bwana Abrash. Anamwambia ujumbe unasema hivi: mume wangu njoo haraka nyumbani, kuna tatizo.
Abrash akamtazama Saraya kisha akamwambia, nitarudi tena kwa mara nyingine. Andaa majibu ya kutosha katika masuala nitakayokuuliza. Ukithubutu kuniambia uongo katika jambo lolote, ujue utapoteza maisha yako. Ukiniona nimekuja tena hapa, basi ni moja katika haya mawili. Aidha uniambie ukweli upone na uishi, au unidanganye nikuue na upotee duniani, kwa maana nitamaliza uhai wako. Abrash akafungua geti, akatoka nje, anakwenda kumsikiza Hanshar anasema nini. Baada ya Abrash kuondoka, Saraya alipumua kidogo, akasema, ilikuwa niseme kila kitu, lakini bado kuna kitu hakiko sawa. Saraya akajiuliza akasema, kwa hiyo huyu Morafar amenichoma ama vipi? Ndio maana mpaka sasa sajaje kuniona na kunipa mrejesho. Mara wakasikia geti la gereza linafunguliwa na Morafar ndo alikuwa anaingia. Saraya akamuuliza, ehe, vipi wewe? Mbona umenisaliti? Morafal akampa mkanda wote ulivyokuwa, namna alivyojiwa na namna alivyojibu, akamsimulia kama alivyosimuliwa na Abrash. Saraya akasema, sasa mbona ukuja kuniambia? Unajua libaki kidogo tu mimi niropoke, yani kidogo tu ningesema na sijui ingekuwaje, sote tungekuwa hatiani. Mbona ukuja kuniambia? Morafar akasema, kiukweli baada ya bosi kunihoji akaniambia nisije kwanza huku kukuona mpaka yeye atakapoanza kuja. Kwa hiyo nikawa nashindwa kuja kukuambia chochote. Saraya akamwambia, Morafar, nimekufundisha kila kitu kuhusiana na ishara. Kwa nini usingenipa ishara nikajua kwamba nakuja kuhojiwa? Haya, kwa mfano sasa ndo ningeropoka na wewe umemkatalia. Unadhani tungeeleweka jani? Na wewe ungeeleweka vipi? Ungechukuliwa hatua. Siku nyingine usifanye namna hiyo. Saraya akasema, Morafar akasema, sawa, ni vile tu niliteleza. Saraya akamwambia, haya, nipe sasa habari za huko, nini kimeendelea? Morafar akamwambia, kiukweli nimekwenda mpaka katika ile nyumba kama ulivyonielekeza, lakini kwa bahati mbaya mtoto sikumkuta. Nilimkuta yule binti tu, lakini mtoto hayuko naye, na nilipojaribu kudadisi akasema kwamba amechukuliwa na mtu ambaye sikumjua ni nani aliyemchukua, lakini anasema mtoto amechukuliwa. Saraya akasema, sasa huo ni mtihani, atakuwa amepelekwa wapi? Saraya akasema, sasa sikia, ni lazima tujue mtoto kaenda wapi na yuko na nani, lazima tujue. Kwa hiyo basi nakuamrisha wewe, nenda duniani, ukifika kule chukua umwili wangu, nimekuridhia. Kumbuka majini, hakuna jini anayeweza kuchukua sura ya jini mwenzake isipokuwa mpaka apate ridhaa yake. Wana kodi za maalum ambazo wameziweka password, ili uweze kuchukua sura ya mwenzako kuna password maalum. Hata binadamu ukitaka shetani asiweze kuchukua sura yako, kuna password fulani ukijua shetani hatoweza kukopi sura yako. Naam, ndipo Bwana Saraya akamwambia, ukifika huko utachukua sura yangu. Ukishachukua umbile langu, ukifika kwa binti mfuatilie mpaka aseme mtoto yuko wapi. Na akikuuliza mbona sijakuona muda mrefu, mwambie kwamba ulipata matatizo, ulikuwa uko gerezani. Kisha akikuuliza jina, mwambie unaitwa Jiva Manu. Kisha muulize Manu yuko wapi, kwa maana yule Jinson tulimuita Manu. Hapo utapata jibu, na baada ya hapo utaanza kumfuatilia mpaka umpate huyo mtoto. Morafar akasema, sawa, nimekuelewa mzee, lakini inaonekana mkuu ameshaanza kuwa na wasiwasi na mimi. Sasa nikitoka hapa huoni itakuwa shida kwa namna moja au nyingine? Alisema Morafar. Saraya akamwambia, kwa sasa Abrash hawezi kukufuatilia, mimi namjua sana, maana ana uhakika hakuna la maana huko duniani. Ninachofanya. Wakakubaliana Iwe hivyo. Ndipo Murafar akatoka na kuelekea duniani moja kwa moja. Murafar aliruka mpaka baharini kwa Zura Binta kama kawaida. Alipofika pale akamwambia, naenda tena ile sehemu yangu. Zura Binta alicheka kisha akasema, kuwa makini na nguru mbili hao. Haya bwana. Murafar akamwambia, mzee tulia wewe, acha tuwanyooshe hawa nguru mbili, wao wanatuchukulia poa, sasa ngoja tuwaonyeshe. Akaruka. Alipofika karibu na nyumba ya Sofia, akavaa ule mwili wa Saraya, akagonga hodi. Majirani wote walimuona na walikuwa wanamjua Jiva, wakasema ah, shemeji. Lakini Sofia hakuwepo. Majirani wakasema, oh, shemeji karibu. Murafara akasema, asante, huyu bibie yuko wapi? Wakamwambia hatujui, ametoka bila kutuaga. Murafara akasema, ah, sawa basi nitamsubiri hapa. Wakamwambia haya sawa. Majirani wakaingia vyumbani mwao. Bwana Murafar aliingia ndani bila ya kuigusa kufuli wala kufungua mlango. Sasa majirani walikuwa wakiangalia angalia mlangoni hawamuoni, wakajua labda ametoka, kumbe Murafari yumo ndani. Majirani kama kawaida yao wakaanza kupiga umbea bwana, wakaanza kuongeaongea, wakasema ah, kumbe Saraya. Wakaanza kuongea, lakini huku Murafari akawa anasikia. Wakasema kumbe shoga leo kaumbuka, sijui ameenda wapi. Wakasema shoga nasikia kaenda kwa mganga mwenzangu, sikuhusu ile cheni yake, na ndio maana alikuwa mkali. Kumbe alijua kuwa bwana anakuja eh? Alikuwa anawaza atamweleza nini kuhusu ile cheni. Aise, ni hatari. Sasa Murafari yuko mle ndani anasikia mazungumzo yote ya majirani anazungumza, akawa anacheka tu, kisha akasema kumbe wanaongelea kuhusu ile cheni. Ndipo akaichukua ile cheni Murafar akaiweka pale pale kwenye meza alipoichukua. Kwa bahati, muda si mrefu Sofia akawa anarudi, kaja kituten, kwa maana amekasirika sana kuhusiana na cheni yake. Alipoingia tu, mmoja kati ya majirani zake akamwambia, shoga, unayo habari? Akamuuliza, ipi hiyo? Akamwambia, shemeji alikuja hapa. Sasa hayo mazungumzo ile Murafar alikuwa anayasikia. Sofia akasema, nani tena? Hussein Zuberi ama? Wakamwambia hapana, sio huyo, ni yule Muhindi. Sofia akasema, namaanisha Jiva Manu? Wakasema ndio, amekuja hapa. Tukamwambia umetoka, akasema anakusubiri. Tukamwona anafungua mlango anaingia ndani, lakini mara hatukumuona tena. Sofia akiangalia mlangoni anaona kupo vile vile kama alivyofunga kuna kufuri. Akasema haya sawa, asanteni kwa taarifa shoga, asanteni kwa taarifa mashoga zangu. Kisha wale majirani wakasema ehe, shoga, huko kwa mganga kwema? Sofia akasema mimi nishamaliza kazi yangu, subirini majibu tu, litaumbuka jitu mwaka huu. Mimi siibiwi hovyo, mtoto wa kidigo mie, nishafanyaga yangu. Huku akiwa anaingia chumbani. Naam, alipoingia chumbani akatoa pochi lake, akatoa simu, akaangalia namba ya Jiva akaipiga, lakini ikawa haipatikani. Sofia akapiga piga miguu chini huku akisema, ah, jamani kipenzi, mbona upatikani? Jamani, mara ile tu nimeambiwa umefika hapa, halafu uonekana upatikani, uko wapi na una shida gani? Sasa wakati anafanya vile, ndipo Murafar akapiga jicho kwenye meza ndipo Sofia alipopiga jicho kwenye meza akaiona cheni yake, akasema jamani, hii si cheni yangu hii, si ndio ilipotea, imekujaje sasa hapa? Akaishikashika, wakati anajiuliza ilikuwa wapi, mara akasikia hodi, akasema karibu pita. Alipoingia alikuwa ni bwana Murafar ambaye yeye sasa Sofia anamuelewa kwa jina la Jiva Manu. Murafar aliamua kutoka nje ili ajifanye ndo kwanza anaingia ndani ili Sofia asije akastukia chochote. Sofia anamjua huyu bwana kama Jiva Manu, sisi tunamjua kama Murafar, lakini
Wengine wanamjua kama watakavyoonyeshwa huko mbele ya safari. Sofia alifurahi sana kumuona, akasema karibu jamani, ulikuwa wapi kipenzi? Morafari akasema aisee, we acha tu, nilipata matatizo, nilipewa kesi ya kusingiziwa, nikawekwa ndani. Sofia akasikitika sana. Baada ya mazungumzo yao, Morafari akamuuliza, mtoto wetu yuko wapi? Sofia akasema kulitokea mzozo hapa na baba yake Bwana Hussein. Morafari akasema umempeleka wapi sasa? Akasema bana, sikiliza, baba yake alikuja hapa akamchukua mtoto wake akaondoka naye, sijui hata amempeleka wapi, mimi sikufuatilia tena. Morafari akamwambia hebu mpigie simu tujue kampeleka wapi. Sofia alipopiga simu ya Hussein Zuberi, Hussein aliikaushia ile simu kwanza, hakuipokea. Ndipo alipoona simu inaitaita mara kwa mara, Hussein aliipokea, kisha akamwambia unataka nini wewe mrembo? Sofia akasema yani kama vile ana wasiwasi, nataka kujua mmefikia wapi na hilo swala la mtoto. Hussein akasema mtoto yupo kwa mganga na anaendelea vizuri na matibabu, akipona tu utapata taarifa. Sofia akasema sawa, ndio nataka kujua sasa yupo kwa mganga gani na wapi ili nikamuone. Hussein akamwambia mganga akasema nisimwambie mtu yoyote alipo mtoto wetu mpaka amalize kazi yake. Sofia akasema lakini mimi sio mtu yoyote, mimi ni mama yake. Hussein akasema ndio, nishakwambia sasa. Akakata simu. Morafari akasema okay, achana naye, nipe namba zake huyo jamaa yako. Bila kusita Sofia alitoa namba. Jioni ilikuwa imeingia. Sofia kwa kuwa anajua yupo na mpenzi wake akaanza kuvua nguo mbele ya Morafari. Akaingia chooni. Morafari akapotea kidogo. Sofia alipotoka chooni anaangalia hamuoni Morafari. Akavaa nguo zake haraka haraka akatoka kwa nje kumtafuta. Mara akamuona kama anatokea nje hivi. Akamuuliza, ulienda wapi mwanaume? Morafari akasema, nilisikia kama maji yanamwagika huko nje, ndo nilienda kuangalia ili niyafunge. Sofia akamwambia, hayo mambo ya nje achana nayo bana, hebu twende tukalale kwanza, maana nimekumisi sana. Kumbuka huyu sio Saraya, huyu ni Morafari. Morafari akasema, sawa, twende basi tukalale kipenzi changu. Sofia na Morafari wakaingia ndani kwa ajili ya kulala, lakini Sofia alikuwa anajua analala na Jiva Manu. Walipofika kitandani tu, Bwana Morafari alimtazama Sofia kisha akatikisa kichwa, akampulizia kama pumzi hivi kwa mbali. Sofia akajikuta anapigwa na usingizi wa ajabu sana. Ndipo Morafari akaruka akachukua namba ya simu ya Huseni akaitraki, akamjua yuko wapi, na ilikuwa ni saa 3 usiku. Akaruka mpaka kwenye nyumba ya akina Huseni. Alipoingia moja kwa moja mpaka sitting room, alimkuta Huseni ameketi na ndugu zake wanaangalia TV. Lakini Huseni alikuwa amekaa pamoja na kuwa anaangalia TV, lakini alikuwa na chati chati kwenye simu yake. Ndipo Morafari akasogea karibu na Huseni, akaizoom kamera kioo cha kwenye simu yake, akamwona Huseni alikuwa anachati na mtu. Akaizoom vizuri namba aliyokuwa akichati naye, ndipo akaiona. Na Huseni alikuwa anachati na rafiki yake mmoja hivi ambaye alikuwa anachati naye kwa WhatsApp. Wakawa wanaongea mipango yao fulani. Kwa zile chatting zinavyoonekana ni kama watu hawa wanapeana siri fulani. Huseni alipoiweka simu chini wakati wanachati chati na mwenzake, alipoiweka simu chini, Morafari alichukua kisha akaingia kwenye uwanja wa message wa yule rafiki wa Huseni, kisha akamwandikia tu message ya kumtania, akamwandikia, ebana, kuna mtoto fulani hivi wa kike amekuelewa sana, naomba picha zako nimtumie. Lengo la Morafari alikuwa anataka apate picha za huyu rafiki yake Huseni ambaye anachati naye ili aanze kufuatilia kujua mtoto Yuko wapi, ana mbinu gani, anajua mwenyewe anachokifanya. Kwa hiyo akachukua simu ya bwana Huseni akachati na rafiki yake Huseni akidhani kwamba Huseni akidhani rafiki yake Huseni akidhani anachati na mwenzake, kumbe simu imechukuliwa na Sarani Murafar. Akaanza kuchati na rafiki yake Huseni, ndipo akamwambia, bwana, kuna mtoto fulani hivi wa kike amekuelewa sana, sasa naomba picha zako nimtumie. Yule rafiki yake Huseni akasema, acha zako bana, dem gani huyo? Au yule rafiki wa Sofia tulomkuta naye siku ile kule kwa mganga? Murafari ikabidi ajibu akasema, ndiyo, we nitumie tu picha zako nimtumie sasa hivi rafiki yangu. Rafiki wa Huseni akamwambia, usijali usijali kaka, kale katoto nilikuwa na kamaindi na kataka kishenzi rafiki yangu, kama ingia kenyewe kwenye geji na kutumia picha sasa hivi kaka. Ndipo rafiki yake Huseni akatuma picha. Murafari akaichukua simu akaitazama, akatikisa kichwa, akacheka kidogo, kisha akaziangalia zile picha, akazivuta kwa kiganja chake cha mkono, zikaingia kwenye laini yake, kisha akafuta SMS zote alizokuwa akichati na rafiki wa Huseni bila Huseni kujua chochote. Sasa wakati Murafari anayafanya haya, anajiandaa kuondoka, mara ghafla kuna mdogo wake Huseni mmoja alikuwa ametoka zake jikoni, alikuwa anapika, sasa anakuja sitting room. Alipofika tu karibu na sitting room pale, akaanza kushika kichwa huku akisema, subhanallah, subhanallah, kichwa kinaniuma, humu ndani kuna jini, ameingia jini, wewe jini mchafu toka, nakwambia toka. Kiukweli huyu binti alikuwa anaona sehemu panapoingia majini, na kwa jambo usilolijua, hii familia ya Huseni ndiyo familia ya yule binti Zuena, yule binti Zuena aliyepigwa na gari akafa na akafanya mwendawazimu na Baradi. Huseni ndio huyu alokwenda kwa mganga, na hii familia yao ina tabia ya kuonaona madudu madudu. Kwa hiyo hapa sasa ametokea binti mwingine ambaye ameona kwenye familia, ndio hapo sasa akalianzisha. Sasa hii familia ina tabia ya kuona vitu, yani kama majini, wachawi, inaona, wana nguvu fulani ya kiasili kwenye familia yao. Sasa kwa sababu huyu binti anaona kila kitu, ndipo akaanza kusema, wewe jini toka, nakwambia toka, au nitakumaliza, nitakuumbua, nakwambia hebu ondoka hapa. Ndipo Murafar akaona hapa sasa nisije nikaharibu. Kina Huseni wakaanza kumplizi, wanamwambia ni jini gani huyo, mbona hatukuelewi? Yeye anang'ang'ania tu, anasema yupo hapa karibu, tena ananisikia, namwamuru kabisa aondoke kabla sijaamua kufanya kitu kibaya. Ndipo Murafari akaona isiwe tabu, akanyanyuka taratibu na kusepa. Siku iliyofuata Murafari aliamua kuvaa sura yule rafiki yake Huseni ambaye jina lake alikuwa anaitwa Mashaka. Akamfuata Huseni, ambapo Huseni alikuwa yuko maskani na rafiki zake wengine. Akawasalimia marafiki wote wa Huseni, wakajua huyu ni Mashaka. Kisha akamwambia Huseni, "E bwana, vipi ndugu yangu, umeenda kumche kidogo?" Huseni akamwambia, bado, si mganga alisema tutulie mpaka atakapotustua? Mashaka akamwambia, Mashaka feki sasa, akamwambia, ah, mwanangu sio poa, pengine mwamba kajisahau, kama vipi tumtimbie bana. Anaongea zile zile lugha zao za kiuniuni zile. Akaambia kama vipi tumtimbie bana. Huseni akasema, hilo nalo neno, hebu twende tukamsikilize. Wakachukua usafiri mpaka kwa mganga ambaye ni bwana Malilo. Walipofika pale, yupo Mashaka ambaye Mashaka huyu ni Murafar, kafatana na Huseni. Walipofika pale, Malilo akawaambia, nilikuwa nataka niwapigie simu sasa hivi niwaambie kuwa mtoto wenu amefariki, ila nimeshindwa kuokoa maisha yake. Huseni alistuka na kusema, inawezekanaje mganga? Mtoto kafariki vipi? Haiwezekani. Akamwambia, ndio hivyo, yupo humo ndani, yaani amefariki kama dakika 5 tu zilizopita. Huseni alilia sana, akasema, mimi sikukuletea uje mtoto wangu aje kufariki hapa. Ndipo Malilo akasema, mimi sikumuua. Hata hospitali kuna wakati wanaweka mochwari, kwa maana wanajua kuna wakati mgonjwa anaweza akashindikana kutibiwa akafa.
Amekufa tu kama anavyokufa sehemu nyingine, yupo ndani, nendeni mkamwangalie humu ndani. Wakati Huseni analia sana na hajiwezi, yule Mashaka feki ambaye ni Murafar akaanza kumpoza, akamwambia, pole ndugu yangu. Malilo akawaambia, twendeni mkamwone mtoto wenu. Walipoingia ndani, Malilo alikuwa amemfunika yule mtoto na sanda gubi gubi, akamfunua yule mtoto ambaye alikuwa amemzingira na sanda. Huseni akamwangalia, akaona kweli ni mtoto wake kabisa. Huseni akaanza kulia huku akisema, mwanangu umeniacha, mwanangu nilikuwa nakupenda, mwanangu imekuwaje umeniacha baba yako, bora ungesubiri mimi nitangulie. Huseni anaongea maneno, Malilo akamwambia, sasa hapa sio sehemu ya kufanya hayo matambiko yenu. Cha msingi hapa fanya mpango, umchukue mtoto wako uende ukamzike. Sasa wakati yule mtoto amefunuliwa kwa mbele yao, Hussein anamuona huyu ni mtoto wake. Ila sasa Murafari ambao ni Mashaka feki akimwangalia akawa anaona hapa kuna mgomba, hakuna mtu. Yaani Hussein anaulilia mgomba. Murafari akasema, moyoni mwake akasema, mbona akaweka mgomba huyu bwana anamaanisha nini? Murafari akasema hapa kuna namna, lakini ngoja nione mpaka mwisho wake. Ndipo Hussein alinyanyua simu akampigia Sofia na ndugu wengine kuwapa hiyo taarifa kwamba mtoto amefariki. Sofia alilia sana. Muda si mwingi watu walikusanyika nyumbani kwa kina Hussein na Hussein aliuchukua mwili wa marehemu mwanawe kwa ajili ya msiba. Murafal alirudi kwa Sofia na kuvaa umbile la Saraya kama kawaida. Wakiwa kwenye kusikitika kwa pamoja kuhusiana na msiba, Sofia akamuomba Murafal, yani anamuomba Saraya, akamwambia naomba unisindikize msibani. Saraya akasema hapana, haitakuwa vyema kukupeleka kwa mzazi mwenzio, we nenda, ukirudi utanikuta. Ndipo Sofia akasema sawa, hakuna neno. Sasa walipofika msibani watu ni wengi sana. Saraya au Murafar amebaki huku kwa Sofia. Sofia alipofika msibani ndipo yule Mashaka ambaye ni rafiki wa ukweli sasa wa Hussein, ambaye sio Mashaka feki, Mashaka ukweli sasa, alimfuata Hussein na kumuuliza kuhusu Rabia, maana muda wote macho yake Mashaka yalikuwa ni kwa Rabia tu, ambaye ni ndugu wa Sanura, ambaye ni rafiki wa Sofia, na ndo alikuwa akimzungumzia pale kwamba vipi demu mwenyewe alionielewa ni yule rafiki yake Sofia ndio kwenda naye kwa mganga. Hussein ndo Mashaka akamfuata Hussein na kumuuliza kuhusu Sofia, kuhusu Rabia. Taarifa ilikuwa ngeni sana kwa Hussein. Hussein akamshangaa sana, maelezo yake hakuyaelewa. Kila mtu akawa anamshangaa mwenzake. Hussein anamshangaa Mashaka, Mashaka anamshangaa Hussein kwamba kwa nini huyu hanielewi wakati kila kitu yeye ndiye aliyeniambia. Sasa wakawa wanashangaana. Basi wakafanya taratibu za mazishi. Baada ya kumalizika, ndipo Hussein Mashaka akamwambia Hussein, na mazungumzo na wewe. Akamwambia, ndugu yangu, wewe si ndiye uliniambia kwamba Rabia amenielewa na unataka nikutumie picha na nikakutumia picha ili umuonyeshe? Hussein akasema, wewe una wazimu nini? Hivi mtoto kama yule Rabia akishua anaweza kukutaka wewe yule? Wewe unamuona yule mtoto tajiri ana mahela chungu mzima? Hebu acha ujinga bwana. Mashaka akashangaa akamwambia, wewe vipi? Si uliniambia mwenyewe bwana? Hussein akamwambia, sijawahi kukwambia kitu kama hicho. Ndipo sasa bwana Mashaka akafungua simu yake amuonyeshe chatting walizokuwa wakichati na walizokuwa wakimtumia. Kufungua simu wakazikuta chatting zile zilizokuwa na chati wao wenyewe, lakini zile walizokuwa na chati baina ya Mashaka na Murafari hazipo. Mashaka akashangazwa sana, akasema, hizi message nimefuta lini mimi? Akasema ni wewe mpaka wakaniambia nikutumie picha na nikakutumia. Kisha Hussein akasema, kwa mimi nikwambie unitumie picha, kwani mimi picha zako sina? Nisingekwambia unitumie picha. Jiongeze babu, acha ujinga, hizo bangi zitakutoa nishai. Basi kila mmoja akadharau, lakini jambo lile kwa Mashaka lilikuwa limemkaa kichwani kwake. Naam, kwa upande wa Murafal, Murafal aliruka mara moja ili kwenda ujinini na kumpa habari Saraya kwa yale aliyoyafanya na yale aliyoyasikia. Saraya akamwambia, Mfuatilie huyo mganga aliyewaambia mtoto amekufa. Lazima huyo mganga atakuwa anajua mtoto yuko wapi. Kwa hiyo hakikisha unakwenda kukutana na huyo mganga na tunajua mtoto yuko wapi. Murafari akamwambia imeisha hiyo, japo kazi nzito, lakini nitamfuatilia. Murafari akarudi tena duniani kwa ajili ya kwenda kumfuatilia Malilo ili ajue mtoto yuko wapi. Nini kiliendelea? Mpenzi fuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika channel yangu hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutajutia kuwepo kwako hapa. Suluhu ni dawa maalum kabisa kwa ajili ya wanamume. Wanamume wote wenye matatizo mbalimbali ya kiume, nguvu za kiume, sijui askari wako ni mdogo sana, mfupi, afiki popote, ukienda mara moja kichali, mara moja umemaliza, moja chali umemaliza. Haya yote na mengineo, basi ipate Suluhu. Ni dawa ya ajabu ambayo itakuonyesha vitu vikubwa sana. Kwa kina mama tunayo dawa inaitwa Zawadi. Zawadi ni dawa yenu kwa ajili ya maradhi yote kina mama, PID na vitu vingine mbalimbali. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, watu wengi wameitumia na wamefanikiwa sana. Tafadhali sana tumieni hii dawa, mtaona maajabu makubwa. Namba za simu hizi hapa kwa yule ambaye kwamba nataka tuwasiliane ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizo ndio namba za simu za kututafuta. Ukiwa unataka dawa ama unahitaji ushauri wowote, tafute kwenye namba hizo, basi na sisi tutakuweza kukujibu. Kwa sasa tuingie katika dua. Chukua chupa yako ya maji, weka karibu na mdomo wako, pokea hii dua na Mwenyezi Mungu akufungulie milango yako ya kheri. Bismillahi awali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhofu alhali bi amradhi ya fukudani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe salani, ukamjalia na faraja kila wakati abadan. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie atfali, waondoshee majuto wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfayo mwenye maradhi, iwe kwake ni shifaa kama sunna na faradhi. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi mwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na shetani dua hii muauni, imwondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu na mashetani pande zote mwilini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na asiye na mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wale wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latufi na tabia za halali, wawe na kheri lukuki na shari wasizijali. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi tamami sio kama bulbuli, aondoe uswandimu furaha kwa kila hali. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane Islamu, utuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika daru salamu. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kimada, takabal hudua, asiharibu kitanda kwa zinaa la uhalua. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake achuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi basi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. E Mwenyezi Mungu Mola wetu, tunakuomba kama kuna yeyote anataka kufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada sitimize wala maji kikombeni, ikampalia na pumzi akauke cha ukuni.
Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na yoyote mwenye kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo mpige na upanga tangu juu hata chini, umkatekate kwa upanga watu wasimbaini, usisimame uganga wala kombe sahanini. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote katika binadamu au majini anataka kutufanyia ubaya, ya Rabbi, huyo mjaze humura, umlaze kitandani na mwili kumfura miguuni hata kichwani, awe mfano wa chura, apambane na upanga wa dua hii. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, takabal dua hii pande hadi mbinguni, pasiwe kumwokoa adui yetu pande zote duniani, imuingie adui yetu kama mvua ingiayo mwilini. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wapige fimbo, wavimbishe na matumbo, waadhibu na mapanga kwa kipigo na mafimbo, wavuruge na ubongo, watumbue na utumbo. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Tujalie ya Rabbi, warehemu wazazi wetu, kadhalika mashekhe zetu na pia babu zetu, hata bibi zetu na majirani zetu na Waislamu wenzetu na jamaa zetu. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Na kila aliye shujaa ambaye ajimakini na aliye na hadaa jitiaye kizani, istimie hata lisali moja imchukie twaghun. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote atakayetaka kutufanya ubaya katika binadamu au majini, huyo umpunguze umri, umuondoe duniani, wala pasiwe na usiri zikiendelea zamani, tena aende nyumba ya kaburi wiki hii hii iliyo jirani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kwani wangapi waondoe duniani wenye nyingi tughuyani, wakaacha mali zao na watoto majumbani, wapangue nguo zao maadui zetu kwa himma tuwabaini. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Kunywa maji yako, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako. Usisahau kwamba suluhu kwa ajili ya suluhisho la matatizo yote ya kina baba, hususan nguvu za kiume na mambo kama hayo. Zawadi kwa ajili ya zawadi ya wanawake, matatizo yao ya matumbo, sana sana kansa ya kizazi. Tuwasiliane kwa namba hizo. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.